Kuna mwanasiasa nimempigia simu very prominent, nikamwambia unakufa na ndege, na nikamwambia tarehe na masaa.
Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV guys. William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, maisha yake yamo hatarini. Kama vile bishops hapa nchini Kenya wanaanza kutabiri kwamba kuna kiongozi mkubwa maisha yake yamo hatarini, anaweza kufa, anaweza kipa dunia kisogo wakati wowote. Unaona watazamaji wangu, na sitaki kusoma hii video. Haya ni matamshi yaliyotoka kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu kutoka kaunti ya Kakamega. Nataka tu ukaisikize vile alikuwa akiweza kuzungumza, then ukaniambia pale kwenye comment section kwa maoni yako. Kumbuka zile moment ambazo umekuwa ukiweza kusupport hii channel, wacha Mwenyezi Mungu aendelee kukupigania, kukuongoza kwa kile ambacho unakifanya pale popote ulipo. Hebu sikiza.
Kuna mwanasiasa nimempigia simu very prominent, nikamwambia unakufa na ndege, na nikamwambia tarehe na masaa, nikamwambia angalia kwa dayari yako unaenda wapi siku hiyo, na akaniambia siku hiyo wako na safari ya kuenda mahali na wataenda na chopa kwa sababu sio karibu. Nikamwambia please don't go, don't go, usitoke kwa nyumba siku hiyo, na kama inawezekana badilisheni, hata usitumane, maana ukitumana the same same ndege ambaye nimeiona mpaka namba, mpaka leo nikiamka asubuhi nakuta ananiuliza Prophet, anga ikoje, umeona aje mpaka hapo sasa. Sijibu hiyo message, sijibu kwa haraka. Hapana, mimi sio ule mhubiri anatetemekea wanasiasa, ni wao wanatetemekea hapa. Yes, hallelujah. Yes, nikamwambia, na kuna mwingine namtafuta, maana ni wawili, because chopa zile zinaenda chini ni tatu, moja mbili, sasa zina I saw them. Inatafuta network. Ile ya Saitoti niliwaambia wazi wazi. I think tulikuwa kwa Sunday service Ngurumani. Nikawaambia Wamasai muombe, kwani walisikia wale tunasema omoye kwenda wewe. Nikarudia, nikarudia, nikarudia kidogo. Wakati Sunday tuko kwa ibada ninahubiri, nikaona mshirika wangu anakuja, lakini analia kule nje ya kanisa, anapanguza namba hiyo, namba hiyo, nikaona analia huko, nikasema labda za kwake tu, kumbe tayari ilikuwa ni Ngong Hills, walikuwa wanakuja Harambee Ukambani ya kanisa Sunday asubuhi, ndege ikageuka. Odo wa Ujobe Saitoti. Haleluya. Nimesikia wengine wanauliza kwa nini haukufunga huku. Sometimes kuna vitu zingine wahusika ndo wanafaa to join the prophet in prayers.